E bana, ndio mpango msikilizaji, happy birthday kwa wale wote, lakini kwa sasa mida imefika. E bana, ndio mpango msikilizaji, ujumbe kutoka kwa baba Mlahabwa. E bana, ameniambia nikwambie hivi leo hii msikilizaji, kama kawaida, ameniambia nikwambie kwamba danga ukimwambia kwamba huna pesa anahisi ni kama umemwambia huna nguvu za kiume. Pengine unashangaa danga ni nani? Danga msikilizaji, ni wale wasichana wenye wanapendaga sana kutoa pesa kutoka kwa wanaume. Danga ni wale wasichana wenye wana survive kwa kunyanyara msikilizaji, kama vipi, ama kutoanisha wanaume. Ukimwambia huna pesa anahisi kanyakamba umemwambia huna nguvu za kiume, anakudharau, anaanza kusema mwanamume gani huyu, mwanamume gani wewe, wakati yeye mwenyewe hizo pesa pia hana. Kwa hiyo kazi kwako msikilizaji, jiulize, uko na mke ama uko na danga? Uko na girlfriend ama uko na danga? Ukimwambia huna pesa huwa anakwambiaje? Huwa anazusha ama kama vipi? Huwa anakwambia we ni mwanamume gani? Kwa hivyo kama anazusha wakati msikilizaji, ukimwambia huna pesa, huyo ni danga baba, yuko biashara huyo. Anachokitaka kutoka kwako ni pesa, na ukimwambia kwamba huna pesa anahisi kania kamba umemwambia huna nguvu za kiume. Niite mtoto wa Ngala, Rude Boy Chigs Ngala. Mimi najikataa msikilizaji, tukutane tena kesho saa 10 hadi saa 2, tuipige kama tulivyopiga leo, yote 9 10 eneo kautia na kamkuja kuanzia mida msikilizaji, bila shaka ya saa 2 hadi saa 6 za usiku, akifanya mambo kivyake vyake, si unaijua sema kabisa. E bana, vipi? Mimi nachimba wewe.